Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba wabunge wengine kadhaa waandamizi wa chama cha Rais Joe Biden cha Democratic wamejiunga na wito wa kumtaka akabidhi ugombea wake katika uchaguzi wa Novemba mwaka huu kwa mgombea mwingine, vyombo vya habari vya Marekani vimeripoti. Wakati wa mazungumzo na kiongozi wa walio wachache bungeni Hakeem Jeffries, wabunge wanne walizungumza wazi kumtaka Bwana Biden ajiondoe, kulingana na vyombo vya habari ikiwa ni pamoja na CBS News ya Marekani. Wanne hao waliungwa mkono na wengine ambao walionyesha wasiwasi wao juu ya uwezo wa Bwana Biden kuendelea kushikilia ofisi hiyo baada ya utendaji mbaya wa mjadala wa hivi majuzi, lakini hawakumuomba rais kujiondoa, CBS iliongeza. Bwana Biden ameapa kuendelea kuwa katika kinyang'anyiro cha urais wa Marekani na amedumisha uungwaji mkono wa demokrasia wengine ambao wanasisitiza kuwa yeye ndiye mtu atakayemshinda Donald Trump katika kura ya Novemba. Maoni mbalimbali juu ya kugombea kwa Bwana Biden yanatakiwa kujitokeza zaidi Jumatatu hii baada ya wabunge kurejea Capitol Hill. Rais Biden pia atatangazwa katika siku zijazo huku akiandaa mkutano wake wa kilele wa viongozi wa nchi za NATO huko Washington. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.